Leo tuzungumze kuhusiana na pesa. So unajua jamani, kuna vitu viwili tu, pesa, mapenzi, mapenzi, pesa. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo vimeshika sana watu wengi. Karibu sana kwa wengine ambao wanaotembelea. Jamani, tukukaribishe tu. Hii ni familia nzuri yenye furaha, yenye amani. Karibu sana. Angalia tu chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Kwa hiyo leo umepatana tuna topic ambayo inahusiana na pesa, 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 pesa. Nitakupa siri moja tu ya pesa ambayo itakusaidia, ambayo inaweza ikafungua milango ya baraka. Kitu kidogo lakini kitakuwa kina nguvu sana, okay? Napenda sana kufurahi, napenda sana kucheka kwa sababu fulani sehemu ya maisha, okay? Tuendelee sasa. Iko hivi, kama unafanya biashara yoyote ama kama pesa, ama tuseme kama pesa zako zinapatikana kwenye kitu chochote kile, kwa mfano kwenye biashara ama ni mfugaji ama ni mkulima, popote pale kuna chanzo chochote kile ambacho kinakuletea hela, tumia mbinu hii ili pesa zako zisipotee. Pesa ni nafsi, ama tuseme pesa ni kama roho. Pesa ina pande mbili, ina upande ambao unaonekana, unaona kama karatasi, na pia ina upande ambao tunasema upande wa kiroho kabisa. Ndio maana unakwambia, unasikia watu wanasema pesa ni spirit. Pesa, mtu anakuambia ita pesa, na ukiita na kweli inakuja. Kama hujaifanya hiki kitu, basi nitakuelekeza mbele ufanye. Ufanye, niseme tu basi ujaribu zoezi hili ili uone kama pesa ni roho ama sio roho. Alafu ndo utakwenda kukufanyia kile kitu ambacho nakuelekeza hapa sasa hivi. Iko hivi. Hii mbinu ni siri yako, nakupa siri yako peke yako, usimwambie mtu yoyote. Ni yako yako peke yako. Kama mfano unafuga kuku. Unapofuga kuku, wale kuku ndo wanakuingizia hela. Hakikisha hizo hela zako unazozipata zinakwenda kuwajali wale kuku pia. Yaani hakikisha wale kuku unawajali. Yaani unawajali kweli kweli. Yaani unawajali kweli kweli. Kadri unavyowajali basi ule mzunguko utazidi kuwa pale pale. Yaani utakuwa unaenda kwenye kuku unakuja. Yaani pesa zitakuwa zinazaliana kwa wingi sana. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Kitu cha pili, kwa wale wanaofanya biashara, hakikisha biashara yako unaiboresha. Hiki kitu pia naweza nikarudi tena kwenye misemo ya kawaida. Inawezekana ikawa wanasema kwamba hizo ni kanuni za kawaida tu, ni misemo za ya watu tu wafanya biashara, ni misemo tu. Jamani, wale wafanya biashara wakubwa ama wale watu wanaotoaga ushauri wa biashara hawawezi kuambia masuala yaliyopo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu wanajua hata wakiwaambia mtaona washirikina, mtaona sijui wachawi, sijui Freemason, sijui wa nini, lakini siri iliyopo sio tu ile kuboresha, unakwambia sijui fanya sijui decoration, sijui fanya nini. Hapana. Mara nyingi pesa huwa tunasema kuna tunasema nini? Nini tunasema mara nyingi kama kuna sijui nitumie na kuna kitu nataka niwaelekeze hapa, ama yani kuna mfano nataka niwape. Mara nyingi utakapomwaga maji, yani ukimwaga maji mara nyingi huwa yanaenda yanafata, tunasema ile kama umechimba ile mifereji huwa yanafata mifereji. Kwa hiyo mara nyingi pesa huwa ni kama maji. Nitumie mfano. Pesa ni kama maji. Kwa hiyo maji, pesa zina kama maji. Kwa hiyo kumbuka, unapokuwa unatoa ile pesa, unaboresha kile kitu ambacho kinakupa pesa. Kunakuwa kuna nguvu kubwa ya pesa yako kuzunguka pale pale. Lakini endapo utaweka mifereji mingine, hiyo hiyo pesa unawapa watu ambao unakuta mtu tu anatoka zake huko, yani basi tu, naomba sijui nikaa anachukua, yani huko simple, unachukua hela mtaji unampa, tayari pesa yako ya biashara umeshafanya connection na umeshatengeneza mfereji na yule mtu. Kwa hiyo kumbuka, hii pesa yako tayari imeshaenda kwenye ile system ya yule mtu. Haya, pesa yako ndio hivyo. Umesikia tu mtu amefika, yani amekuja tu hapo, sijui kuna mtu fulani, sijui ana matatizo fulani, sijui yani wewe very simple. Unaona mmeshawafuatilia kwa watu wenye pesa chafu. Unaweza kumwambia paka kumwambia, okay sawa, nipe kama siku mbili. Una account ya benki? Ama hivi nipe kama siku mbili niko hivi yeah. Paka aende akakae aangalie mlolongo, yani hawezi kutondoa, sema pesa za masharti ni wachawi, ni wana no. Pesa ni roho, pesa ni kama maji. Kwa hiyo kumbuka, unafungua mwenyewe ile milango mingine. Umepata pesa, Wewe unazitawanya, alafu kumbuka kile kitu chako haukiboreshi tena, tayari zinaenda kwenye sehemu mbalimbali, sijui starehe, sijui huko. Sio kwamba haimaanishi kwamba usifanye vitu vyako, unafanya, lakini kumbuka mfereji wako mkubwa, kumbuka uheshimu ule mfereji mkubwa, uheshimu. Na kama ile pesa yako inaweza kugawika, iambie kabisa kwamba wewe ni kwa ajili ya watoto shule, wewe ni kwa ajili ya mambo ya dharura, wewe ni kwa ajili ya hivi. Ile utakayoiambia wewe ni kwa ajili ya biashara, hivyo pesa inasikia. Pesa ina masikio jamani, pesa inasikia. Sijui nipige kelele gani ama nifanyeje, lakini pesa inasikia, pesa ina masikio, pesa inasemesha. Sio mwenyewe tu unaona ukishika inakwambia wewe, simuona kabisa leo una milioni 10. Unajisikia kweli kulala hapo? Hapo wewe upaoni hapo kwako kama kidogo hapa eleweke eleweke, unaona inasikia. Kwa hiyo unaweza ukaiongoza ukasema nayo vile unavyotaka, aidha inaweza ikakuongoza yenyewe inavyotaka. Kwa hiyo inategemeana, pesa ni roho. Unaweza ukazungumza nayo, iambie vile unavyotaka. Pesa wewe ni mpenzi wangu, pesa mimi nakupenda, pesa hivi. Jamani, yani ishi na pesa ni roho. Pesa ni roho. Kwa hiyo hii mbinu niliyoitoa izingatie. Hata kama unatapanya, boresha kile kitu chako, boresha au kuku zako, sijui boresha hicho kitu unacho, yani hicho kitu hakikisha kinasimama, kinakuwa, yani unajiunganisha nacho, yani mpaka inafikia hatua unaona ile kama unavyokuwa deep kwa yule mpenzi unayempenda, basi hakikisha kile kitu ambacho kinakupa pesa kifeel hivyo. Yani sijui nadhani mnanielewa. Yani kama kuna kitu unakifanya alafu haukifeel, achana nacho mara moja, kwa sababu unapoteza muda. Hicho kitu mwisho wa siku kitasikia ile nguvu yako kitakufa automatic. Kwa hiyo hiyo ndo mbinu kubwa ambayo ukiifanya utakuja kunishukuru. Tena utakuja kunishukuru maisha yako yote. Kuanzia leo anza kuangalia jicho la tatu, kitu chako unachofanya kiboreshe. Hicho kitu kiboreshe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukwambia hivi vitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukwambia haya mambo kirahisi rahisi. Atakwambia tu ukipata 10,000 tunza 1,000, lakini ukitunza kwenye hicho kibubu, kesho utavunja, utaichukua tu hiyo hela na itapotea, na biashara yako itakufa, hautakuwa nayo tena. Kwa hiyo kuanzia leo boresha kitu ulichokuwa nacho, hakikisha unakiboresha. Anza kukiona tofauti kuanzia sasa hivi, anza kukiona tofauti, kiangalia kitu chako tofauti, angalia kina mapungufu gani, anza kuziba mapungufu hayo, kipende, kifanyie sherehe kabisa. Kishukuru, wakati mwingine kishukuru. Kuku zinakupa mayai, ambia hiyo kuku, we kuku jamani, wanifanya nifike mbali, nashukuru. Ongea nao hapo, washike, wapapase, aisee kuku. Shika hicho chumba chako cha biashara, ongea nacho, kifurahie. Yani wewe biashara, yani sijui nisemaje. Mnajua jinsi ninavyojisikia vizuri. Yaani najisikia vizuri sana kuwa na nyinyi hapa jamani, bidhaa zangu. Ongea na biashara yako. Usipoongea nayo wewe, watu wengine wataongea nayo. Ufe, usifanikiwe. Watafunga biashara yako. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kujifunza sana. Jamani, tumepiga story sana. Kwa hiyo mimi niishie hapa, mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine.